The playlist.
Yes, boys and girls, ladies and gentlemen, back again kwenye show la Kibabe The Playlist. Nipo na Nedy Music, tunapiga naye mastori kibao kupitia 100.5 Times FM Dar es Salaam, 95.3 Mbeya. Bana Nedy, umekuwa unatoa ngoma kibao sana hapa katikati hapa. Ulitoa ngoma na Barnaba, umempa collabo, kuna ngoma inaitwa Dina na kuna ngoma tena nyingine inaitwa Nenda Salama. Ukisikiliza hii Nenda Salama ni kama vile umechoshwa sana na mapenzi na nini, umekata tamaa, na ni kama vile ina true story, nimesikia inakuhusu moja kwa moja. Kuna mtoto alikuzingua, ndio maana ukaamua mtengenezee ngoma. Ni kweli hii story?
Ina ukweli ndani yake, ilikuwa ni Zanzibar. Yeah.
Okay, hiyo feeling ilikujaje mpaka ukaamua uichoree na uitolee ngoma?
Nilikuwa nimekaa na kufikiria kwamba kitu gani nikifanya ambacho huenda kikawa bora kwa watu kujua zile feelings zangu ambazo zipo, lakini kabla pia ya kuandika ule wimbo, mimi ni mtu ambaye nilikuwa naangalia kwenye jamii ni kitu gani ambacho kinatokea. Kiukweli katika Nenda Salama ukiangalia maisha ambayo yapo ni vitu ambavyo vinatokea sana mpaka leo, sijui unanielewa. Kwa hiyo kwangu kabisa niliweza kuona jamii, unakuta mtu anaweza akawa na mwanamke wake wakawa na maisha mazuri, lakini ukakuta labda mwanaume hatimizi haja, like hapeleki vitu kwa wazazi.
Yeah.
Unajua wazazi wa sasa hivi tunaishi kizungu tena, utandawazi umeshaingia kwamba unaweza ukamtambulisha mwanamke kwenu ama mwanamke akakupeleka kwao, hata kama mjaoana mkawa na ile uchumba tu ule wa kikawaida. Kwa hiyo kuna wazazi fulani ambao huenda wanatamani labda kuona unawapelekea vitu, unawahudumia vile ambavyo vinatakiwa uhudumia, alafu wewe huna uwezo wa kuhudumia.
Ilifika hiyo level. Yeah.
Kwa hiyo wanaweza kumshawishi mtoto wao aolewe hata na mtu mwingine ambaye ana kipato kingi kuzidi wewe. Hawaangalii mapenzi, hawaangalii chochote, wanachojali kwamba wao wanapata kile ambacho wanakihitaji. Kwa hiyo hii ni kitu kikubwa ambacho kinawaumiza watu wengi katika jamii kiukweli.
Na ilikutokea hiyo Zanzibar. Pigwa tukio moja la kizazi sana. Mtoto ikabidi apepee.
Kwa hiyo watu wengi ukiwauliza ni kweli vitu hivi ambavyo vinatokea katika jamii. Kwa hiyo nilijaribu kukaa na kuandika story ambayo kila mmoja itamgusa, kila mmoja, kwa sababu hii story hailengi kwa mwanaume tu, inalenga mpaka kwa mwanamke.
Yeah.
Yeah.
Okay, sawa. Kuna this feeling kutoka kwa mafans ambao wanaona Nedy Music huwekezi sana nguvu kwenye kolabo za nje ambazo wanahisi ukizipiga zinaweza kusogeza zaidi mziki wako ukiachana na locally sasa hivi ambavyo unafanya. Wamemwona Nedy Music anafanya na Barnaba na Christian Bella, Mr Blue na wasanii wengine, lakini kolabo za nje huwekezi nguvu. Kuna sehemu unakwama?
Hakuna sehemu ambapo nakwama, lakini huenda plani yangu kwanza ilikuwa nataka Tanzania na nje ya Tanzania, nikiwa na maana East Africa, waweze kufahamu kwanza Nedy ni nani, kwa sababu leo hii kama nitafanya kolabo za nje ikiwa ndani tu bado sina fan base kubwa ambao naihitaji mimi mwenyewe binafsi, kiukweli utakuwa uongo, kwa sababu mtu atakuja kuniuliza haya, hiyo ya nje imekusaidia nini? Nitasema kwamba wasanii wameweza kunifahamu ama nimepata connection ya kujulikana. Hawa wasanii wakija Bongo wakiuliza kwamba huyu Nedy ambaye tumefanya naye katika ile sehemu ambayo nahitaji nikawa bado sijafika, kiukweli itakuwa tunadanganyana. Kwa hiyo kwanza kabisa niweze kuwa mkubwa Tanzania na nje ya Tanzania, East Africa, then nikija hata kufanya nje, ina maana kwamba kunakuwa nafasi na uwepo wa hata nikija nyumbani ni msanii mkubwa zaidi ya vile ambavyo nilikuwa nafikiria pia mwanzo.
Oh yeah. Oh yeah, sawa.
So yeah.
Kuna this feeling ambayo mara nyingi fans wanakuwa nayo na mara nyingi huwa inatoka kwenye mitandao ya kijamii, especially pale ambapo unakuwa na project yako na nini, wanahisi kama vile Dimpoz hakusogezi sana, hakupush sana. Though kwenye video logo ya PKP inatokea, kwenye Instagram anapost. Nimeona hii ngoma yako mpya, kuna post ya kama tatu hivi, vitu ambavyo vinaleta maswali kwa fans kama vile kwa nini Dimpoz hakupush sana. Na hata this time pia unajipush mwenyewe, unaweza kuwa una look interviews mwenyewe, una push mwenyewe vidude na nini, una post sana viclip vya watoto ambao wana react na ngoma yako and stuff like that na nini na nini. Ni issue hii jinsi ambavyo fans wanavyo react hivyo, kuna issue between nyie au makubaliano yenu ni kwamba Dimpoz logo tu itatokea kwenye video na anaweza kapost kwenye account yake ya Instagram and that's it?
Kiukweli hapana chochote ambacho kipo ndani yetu. Kwanza watu waweze kukijua hicho. Hajapokuwa nakutana na maswali mengi kama hayo, lakini jibu ambalo nalijibu ni kwamba hakuna chochote ambacho kipo. Kuhusiana na mimi kutembea na Ommy Dimpoz, kiukweli sasa hiyo itakuwa ni utoto sana tena.
Kila interview tena niko na Ommy. Ni sawa sawa na kama siku ya kwanza unapelekwa shule na babako, ya pili, ya tatu, basi kila siku wewe unaenda shule na babako. Sio vyema. Walimu watatakiwa kumjua tu huyu ni babako, kwamba hata siku akikuuliza unaitwa nani, unaitwa Nedy Music. Babako nani? Music. Ni yule ambaye alikuja siku ya kwanza kukuleta, washamfahamu. Kwa hiyo kuhusiana na kutembea kwenye interview, mimi sasa hivi ni mtu ambaye naweza kujimudu kuja kwenye interview mwenyewe. Haina haja ya kuja na Ommy na kuja kutambulisha wimbo wangu. Ommy anakuja kuulizwa kitu gani?
Oh yeah.
Kwa hiyo mashabiki wanatakiwa kwanza kujua kitu kama hicho. Na kuhusiana na posti za Instagram, mimi nafikiri bado ana support na watu wanaona kitu kama hicho. Sio, unanielewa? Na ni watu ambao hata nikikwambia hapa nyimbo haijatoka, ni yeye ambaye mimi na yeye tunashauriana. Kwa bado tunafanya kazi vizuri.
Uliniambia yeye ndo ambaye alipendekeza Blue aingie humu ndani.
Ni mtu ambaye alishauri pia. Sijui unanielewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo huenda nje watu hawavifahamu, na najaribu sana kuviongelea ili waweze kuvifahamu kwamba hakuna chochote. Tunamshukuru Mungu tunafanya kazi vyema, na namuomba Mungu tuendelee kufanya kazi vyema mpaka pale ambapo tutafika malengo.
Oh yeah, I like that. Kuna time uliniambia kwamba sasa hivi unaweza kusimama mwenyewe na kila kitu na nini. Umeshafikiria na wewe kuwa na wasanii kuwasimamia au kuweza kuwasogeza au kuwa na some kama Nedy Music naye kama wewe ambavyo uliingia kwa Dimples wakaona una kitu, kwa sababu idea story yako ya kwanza ilikuwa ni ufanye naye collab tu, lakini wakaona isiishie kwenye collab tu, uingie PKP.
Sure. Sure.
Dimples yeye sasa hivi yuko Rockstar 4000.
Yeah.
Wewe na umefikiria kwamba una ndoto siku moja Nedy Music naye anakuja kumsimamia msanii na kumsogeza?
Ndoto zipo kiukweli, kwa sababu leo hii natamani niseme kwamba kuna wasanii wengi unajua wanafanya vizuri mitaani lakini hawajapata nafasi.
Yeah.
Kuna muda nasemaga light ningelikuwa na uwezo wa kusema leo nanyanyua wasanii, basi huenda mimi ningekuja na wasanii wakali sana sana. Sijui unanielewa?
Yeah.
Lakini kwamba sina ule uwezo mkubwa wa kusema leo hii nanyanyua na kiasi hichi cha pesa, labda nimshutie mtu video, nifanye hivi nifanye vile, nakosa. Ila huenda ninao uwezo wa ushauri katika wale wasanii ambao nakutana nao, naweza kuzungumza nao vizuri na tukashauriana vitu vizuri. Hiyo ni itakuwa moja ya msaada wangu unaotoka kwangu. Ila wazo la kuwa na wasanii huko mbeleni inshallah nalo.
Kizazi sana. Sawa, sasa Nedy, katika hapa ngoma yako mpya ambayo umefanya na Mr Blue, umempa shavu, production kaifanya Yogo. The idea ya kufanya na Yogo this time ilikuwa ni nini na ilikuwaje mpaka ukaona like this time Yogo aingie kwenye ngoma yako?
Kwanza kabisa Yogo ni mtu ambaye nilikuwa namuamini. First time nimekutana naye, alinijaribu kunipigia biti, ambacho cha kwanza kabisa nilitaka nione uwezo wake binafsi kwamba ni nini ambacho anakifanya tofauti na nyimbo ambazo labda aliwahi kuzifanya.
Yeah.
Kwa sababu producer anaweza akakwambia mimi nilifanya nyimbo ya msanii fulani bwana, nilifanya nyimbo, hebu isikilize, lakini wewe hautavutiwa na ile nyimbo, utataka uone uwezo wake binafsi, biti atazozinyonga, atazozifanya zikuvutie kwamba uzifeel hizi biti ni nzuri na namwamini huyu mtu anaweza akafanya kitu kizuri kwangu.
Yeah.
Kwa hiyo first time nilikutanishwa na Yogo, umeona?
Yeah.
Baada ya kukutana na Yogo nikajaribu kusikiliza baadhi ya biti ambazo amezifanya, nikajaribu kuchukua baadhi ya biti mbili tatu, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa na nguvu ya kutaka kuonyesha uwezo kwangu ili niweze kuprove kwamba kweli Yogo ana kitu.
Yeah.
Kwa hiyo yeye mwenyewe ana moyo na kazi, ana moyo na kile ambacho anakifanya. Akanigongea biti, nakumbuka zilikuwa ni tatu hivi mpaka nne, lakini mimi nilikuwa nachagua naitaka hii, naitaka hii. Nikajaribu kukaa nazo nyumbani, nazisikiliza, naziona kwamba hapa kweli nikifanya naweza kutoa kitu kizuri. Ya, anasema hapa kizuri lakini kama sio sana. Kwa sababu alinipa nafasi ya mimi kumkosoa na kumwambia labda hichi ni kibaya, hichi ni kizuri. Huenda ndicho ambacho kilisababisha imani ikaja zaidi kwangu.
I like that. Sawa.
Tukawa tunafanya vitu vizuri na hatimaye tukaanza kufanya nyimbo hii. Sio nyimbo ya kwanza, unajua watu wanatakiwa kujua. Tuna nyimbo kama 6 kibao sana.
Oh yeah. Kuna mikono kibao eh?
Hizo 6 ni zile ambazo naweza kusema ni official, lakini zipo nyuma nyingi nyingi zile ambazo hata leo nikiambiwa tuna nyimbo gani hebu tupe, mimi naachia kwenye simu.
Unabutua.
Yeah.
Kizazi sana. E bana Yogo, kufanya na Nedy Music experience ilikuwaje?
Yo. Okay. Kitu cha kwanza ambacho mi nilijifunza sana kwenye maisha ya production ni kusikiliza kwanza kupitia yule mteja wangu ambaye anafanya naye kazi anataka nini. Nedy, mimi nilikutanishwa na rafiki yangu, alimwambia Nedy, bwana, kuna this guy anaitwa Yogo, mbaya sana, take your time, mtafute, fanya naye kazi.
Yeah.
Kama sitojua wasanii alinivimbia huyu. Kanaletea vivimbio, Yogo ndo nani kipindi hata akanizoom kwanza, Yogo ndo nani, ikaenda enda.
Yogo anaanza kukuzoom kwanza.
Ila kama kuna kitu kilitokea tu ndani yake akasema, "Ah, hebu ngoja nikamwona huyu jamaa." Siku akanipigia simu, "Oya, uko wapi bro?" Nikamwambia niko ofisini. "Naomba nije." Walipokuja pale, kwa nataka nifanye kazi. Hebu nisikishe beat. Nikamsikia sikia beat hivi, akanambia beat ziko sawa, uko vizuri. So tunaweza tukafanya kazi. Nikamwambia haina shida. Kwa tukafanya, yani tuna project nyingi.
Yeah.
Obviously projects ziko nyingi sana. Kwa hiyo kufanya naye kazi kwangu kwanza ilikuwa kama luck. Afu the good thing is la kwamba nimeshafanya kazi nyingi huko nyuma, lakini since nimeanza kufanya kazi na Nedy, kuna utofauti sana kati ya kufanya kazi kama business partner alafu kuna business partner alafu pia kuna urafiki ndani yake. Kwa hiyo kuna chemistry ndani yangu mimi na yeye. Kwa hiyo the guy ambaye naweza nikampigia simu anytime kwamba oya njoo studio, akaja hapo hapo. The guy ambaye anaweza akanipigia simu, oya bwana leo sikae studio bwana, kama una kazi tuanze to hang out, tuanze somewhere. Kwa hiyo kuna ile chemistry ambayo imejengwa ndani yetu kwanza kwamba we need to do something different. Tunahitaji kufika pale. Kwa mimi na malengo ya kuwa pale na Nedy ana malengo ya kuwa pale. Kwa hao tunafika pale kama tusipotengeneza kama timu kubwa ambayo itatufikisha sehemu nzuri. Kwa hiyo kukutana na Nedy kwangu kwanza ilikuwa kama nahisi, so kama ikawa ndo njia yangu ya kwanza ya kuona mafanikio yangu ya kuwa pale nilipokuwa napataka.
Oh yeah. I like that.
Yeah.
E bana Yogo, tutatafuta session yako maalum tuje kupiga mastori kibao, au sio? So Nedy, time hii mwanangu, fanya kama una bless ngoma yako tu bang nayo, na kama una mchongo wote ule wa mwisho unataka kuachana mafans.
Kwanza kabisa nafikiri mi mpaka sasa hivi ngoma ina wiki moja. Kiukweli nashukuru mapokezi ambayo nimeyapata kwa mashabiki. Nisiposhukuru nitakuwa sina fadhila kabisa. Mapokezi ni mazuri, kuanzia mitaani, kwenye mitandao na kila sehemu. Kiukweli mmenipokea vyema, nawashukuru sana kwa sapoti. Muendelee kusapoti, muendelee kuiomba nyimbo kwenye radio, kwenye ma TV, lakini pia muendelee kuangalia kupitia YouTube channel yangu Nedy Music, msubscribe, mlike na mcomment, au sio?
Yeah.
Tunawaachia hii Nishalewa na mtu mzima Lil Ommy MVP.
You already know. Enjoy this one. You already know. Ngoma ya moto sana hii mzazi.
The playlist.